Yamkini unataka kutengeneza application kwa ajili ya biashara, yani iwe kama your online store ambapo utaweza kuuza bidhaa kwa wateja wako na watu wakaweza kununua bidhaa kutoka kwenye application yako. Mambo vipi? Naitwa Director Sam na hii ni Sam Online Skills. Tunaendelea kutengeneza application yetu na leo nakuonyesha namna gani ambavyo utatengeneza application kwa ajili ya kuuza bidhaa. Okay, sawa, utakuja kwenye section kisha uta create new section, then utakuja kwenye products. Ukifika kwenye products hapa nitaipa jina la application yangu, I mean section yangu itaita Sam Shop Zone. Kisha naweza nikagusa hapa, either niruhusu mtu kuingia awe ameangalia video au la. Hapo kwa sababu hii ni biashara, basi kuna vitu vingine lazima utapunguza. Kwa mfano hiyo sitaiweka hiyo ya kuangalia video, mtu asione ugumu kufikia kipengele hicho. Kisha kwenye na nitachagua icon yoyote ama kule kwenye picha kama tulivyokuwa tunafanya. Sawa, chagua kuna icon ya products huku, sema kwa sababu ya kukomboa muda, basi tutaweka icon yoyote hapa. Okay, tutaweka icon labda hii hapa, kisha tuta save. Baada ya hapo sasa, ukishakuwa umetengeneza hii section, utakuja upande wa pili huku pembeni. Hii section ni kwa ajili gani? Ili kusudi ile mtu awe anaweza kuona kwenye section, lakini tofauti na hapo basi uweke kwenye ile icon ya juu ili mtu awe na uwezo wa kuona bidhaa zako kupitia ile top bar icon. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja kwenye products hapa, utakuja kwenye manage. Manage hapo utaanza kuweka bidhaa, lakini kabla ya yote utakuja kwenye, kuna option hapa. Kwenye option utakuja uchague currency, unataka kutumia hela gani, dola au nini. Kama hutaki zilizoko hapa basi utagusa others, then utagusa hapa, utaandika labda Tanzania shillings. Sawa. Mtu asearch kwa hivi vyote, mark zote hizi, ili mtu akisearch kwa chochote miongoni mwa hivi aweze kupata bidhaa yako. Sawa. Then utakuja hapa pote utapaacha, yaani kitu cha msingi cha kubadilisha tu ni hapo juu. Kisha kwa sababu hautumii PayPal, unatumia mifumo ya kawaida, basi utaacha huku kwingine kote, kisha utasave. Baada ya hapo utakuja kwenye categories, utatengeneza category. Labda mimi nataka category ya kwanza iwe ni viatu, utasave. Category ya pili iwe ni simu. Tumia lugha ambayo watumiaji wako wanaielewa. Sawa. Pia kitu kingine tuseme laptop. Baada ya hapo utakuja kwenye manage. Hapo kwenye manage ndio unaanza kutengeneza. Sawa. Utagusa product. Products zako unaweza ukazipa reference number. Labda mimi naweza nikasema 2026 00001. Na maana zitaenda kwa series kwamba inayofuata ni wewe tu, lakini sio lazima ziwe na series. Reference number unazitoa wewe, wewe mwenyewe ndo unaamua. Utachagua title, utaandika labda laba kali. Utaandika hapo kulingana na unavyotaka kuita hiyo bidhaa yako. Hapa kwenye maelezo, kama ni labda unafanya affiliate marketing, basi utaweka title, alafu utakuja kwenye web, utaweka link, maelezo atayakuta huko huko. Sawa. Then kwenye category hapa na kwenye nani, kwenye bei unaweza usijaze. Kwenye bei unaweza usijaze, kwenye category unajaza. Lakini kama ni nani ni unaweka wewe maelezo, basi utajaza maelezo ya kueleweka, maelezo kuhusiana na hiyo product yako, yani ina sifa zipi, unaona, na kisha bidhaa unayoipost kidogo unaielewa ili kusudi uwe na maelezo yake. Kisha utakuja hapa, kama unataka mtu anunue kupitia link, labda kuna mfumo ambao unautumia ambao unatumia link, sawa. Lakini kwa sisi tutakachokifanya, tutakuja hapa, tutachagua category, tutakuja hapa kwenye pesa, tutasema labda 50,000.
Kisha sorry, price description kwamba hiyo bidhaa tunasema ina include VAT, kodi imo humo humo, sawa, au na exclude including VAT. Ha? Hii ni excluding VAT kwamba haihusishi bei kwa hapo, kwa nani kodi kwa hapo, lakini sasa tunasema ina include. Tunaweza kusema VAT, au kama ni swala la usafiri, kama inahusiana na usafiri tutaandika hapo kwamba inahusisha usafiri au haihusishi. Okay, kama ilitengenezwa mwaka gani, labda unaweza ukaweka au usiweke, kama unajua utaweka kwamba ina muda gani tangu imetengenezwa. Kisha baada ya hapo utaweka kama una picha, unazo picha ni kwenye linki fulani, picha za linki fulani, basi utalink hizo picha. Lakini kama unazo kwenye simu, kama mimi nitakuja kuchagua picha hapa, nitakuja kuchagua picha nilizonazo. Naweka picha hizi hapa. Jamani, hiki kiatu ambacho nakiweka hapa sasa hivi kitafika soon, kinafika soon kutoka China. Nina sample tu, kwa hiyo zikishafika nitawaambia bei yake kulingana na mzigo wenyewe ulivyo, kwa sababu hata kama mzigo ukionekana hauko vizuri, hata kama nimetumia gharama kubwa, siwezi kuuzia kwa bei ambayo haiendani na product yenyewe. Okay, kisha baada ya hapo utasave. Hapo utakuwa umemaliza kuweka product yako. Okay, ukija kwenye application, ukifungua application yako, kama kwenye top bar icon huku uliweka icon ya products, basi huku mtu akigusa ataipata, lakini kama hujaweka ndio hivyo basi utakuja kwenye huku, utakuja kuna hapa automatically kuna product finder, utachagua unatafuta nini, utachagua mwenyewe unatafuta nini. Lakini kama hauna nani, basi utapress okay. Kama haujui bidhaa ambayo labda unatafuta bidhaa tu yoyote, utakuja tu hapa hapa utaselect iwe all, kwenye bei usiweke, kwenye title acha hivi hivi, ili kusudi kuletea bidhaa zote zilizopo. Kwa sababu tunayo bidhaa moja, basi itaonekana bidhaa hii hapa, labda kale kutoka China. Mtu akigusa tayari atakuta reference number hii hapa ya namba moja, title hii hapa, maelezo description itakuwa hapa, bei iko hapa. Sawa, inaonyesha 50 Tanzania shilling. Sasa hiyo nafikiri ni kwa sababu tu ya kwenye maandishi huku tumeandika 50,000, lakini oh, ukiona kuna makosa utakuja utaedit. Yaani nilivyoweka mkato ikakata moja kwa moja. Sawa. Ya kiki, je, ni ulivyoweka ndivyo ilivyokaa? Bado inakaa 50. Kwa hiyo kama inakaa hivyo, ule mkato usiuweke, usiweke alama kama mkato, kisha utakuja utasave. Na baada ya hapo, baada ya kusave, unaweza kaangalia tu huku kabla ya kwenda kwenye application, unaweza kaangalia kama imekaa vizuri. Sawa, hivyo. Itakuonyesha hapa kwamba iko bidhaa yako, itakuonyesha iko active au status ya hii post yako iko active, utaiweka active kwa itakuwa hapo activated. Kama ukiona bidhaa imeisha, basi utakuja hapa utagusa, uta remove bidhaa zote ambazo utaona zimeisha kwenye stock ambazo hauna, au uta pause. Sawa. Kwa hiyo hapa ukiangalia reference yapo kila kitu.
Ya kumaliza kuedit hapo, utakachokifanya utarudi kwenye application yako, kisha utakuja kuangalia sasa products zako zinaonekanaje. Okay, hapa ukiangalia utasearch, unaweza ukasearch kwa kutumia text kwamba ukaandika hapa chochote kuhusiana na hiyo bidhaa, kama ni jina la bidhaa unayotafuta au vipi. Lakini usipoandika, ukija hapa Press all au ukapress category unayoitafuta. Ukipress all ina maana itakuonyesha bidhaa zote zilizopo hapo. Lakini ukipress category moja basi itakuonyesha bidhaa ambazo zipo kwenye hizo category, then utapress iki alama cha search. Baada hapo itakuonyesha bidhaa kama hivi. Bidhaa yetu inaonekana hivi, na hapa mtu akitaka kununua basi atakuwa ameshaona picha hizi, atakuja kugusa kwenye info. Sasa picha zetu kama unavyoziona hivi, baada hapo atagusa kwenye info. Akigusa info hapa itamleta kwenye office. Hapa kwenye office ana option tatu. Moja, kupiga simu. Kupiga simu atagusa hii namba ya simu, akigusa inamleta hapa, anakuja kupiga simu. Option ya pili ni kwa kutuma ujumbe kwenye application. Akija kwenye talk to us, talk to us ataandika hapa ujumbe, ataandika ni kitu gani anachokitaka, then atatutumia. Sawa. Option ya tatu ni kutuma email. Atatumia email kwa kugusa hapa send email. Email yetu haitaonekana, lakini yeye ataweka jina lake, ataweka email yake akitaka, sio lazima, lakini ataweka namba ya simu. Baada ya hapo ata send au ataandika hapa kwenye information hizi hapa, anaweza kaandika ujumbe anaotaka au akaacha huu huu, basi tutajua huyu mteja wetu anataka hii bidhaa, kisha atatuma. Unaona, hizo ndio njia ambazo mtu atazitumia kuweza kununua hapo. Kwa hiyo bidhaa zako, kwa sababu hapa iko moja ndio maana inaonekana hivi moja, lakini ukishaweka bidhaa nyingi basi itakuwa zinaonekana hapa bidhaa nyingi na bei ambayo umeiweka hapo. Basi tukutane muda na wakati mwingine katika video nyingine inayofuata. Naitwa Director Sam na hii ni Sam Online Skills.
Oh, baby, let me tell you about my love.
Bye bye.
SG Cooperation sent from heaven above. Build an app or a website, no code needed, girl, it's true. Videos, YouTube growth, I'll make your dreams brand new. Shop from Alibaba, get it shipped right to your door. SG Network app has community and so much more. Connecting all the youth to share ideas. Founded by Director Sam to conquer all your fears. SG Cooperation. Oh yeah! SG Cooperation. My one and